Hata hivyo, Kongo, serikali za magharibi ikiwemo Marekani na Ubelgiji na taarifa kutoka kundi la kitaalamu la Umoja wa Mataifa zilionyesha kuwa kundi hilo la uasi linanufaika kutokana na msaada wa Rwanda. Mvutano kufuatia tuhuma za kutolewa msaada huko umeenea baina ya Rwanda na Kongo, wasambazaji wakubwa wa madini ya cobalt na mzalishaji mkubwa wa shaba Afrika. Serikali ya DRC imetangaza kuwa mji wa Goma hautachukuliwa na waasi licha ya kundi la M23 kudhibiti vijiji vingi vinavyozunguka mji huo wakiwa kwenye milima na mji wa Sake, kilomita 20 kutoka Goma. Mwenzetu Austeri Malivika yuko huko na hapa anatuarifu zaidi.
Jean-Pierre Bemba ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa katika mji wa Sake ambao ni mstari wa mbele wa mapigano ya jeshi la Kongo FARDC, SADC na Wazalendo na hata MONUSCO, ametangaza kuwa serikali imechukua hatua madhubuti kwa ajili ya ulinzi wa mji wa Goma ambao unatishiwa na waasi wa M23. Mashambulizi ya waasi ya hivi karibuni yanatafsiriwa kama njia moja ya kuomba mazungumzo na serikali ya Kinshasa.
Je peux vous dire que tout est mis en œuvre pour que ça ne tombe pas. Tout.
Naweza kuambia kwamba hatua zote zimechukuliwa ili Goma isianguke katika mikono ya waasi wa M23 na washiriki wao. Wananchi na waomba wawe watulivu, kwani rais wa taifa halali usingizi usiku na mchana kutokana na hali hii ya usalama wa mashariki mwa Kongo. Na nimesema hatua zote zimeandaliwa na jeshi ili usalama wa Goma uhakikishwe na maeneo vamiwa yanatakiwa kugombolewa. Waziri wa Ulinzi Jean-Pierre Bemba akiandamana na mkuu wa majeshi waliwasili katika mji wa Goma kufuatia tishio la M23 ambao kwa sasa waendelea kuzidisha mashambulizi yao na kuteka baadhi ya vijiji wilayani Masisi. Malere Bahunda ni miongoni mwa wakazi na wakimbizi wanaokimbilia kwa mara nyingine katika mji wa Goma ambako wanapitia hali ngumu ya kimaisha.
Hali ni heka heka, hatuone mzuri, tunalala njala, tunalala mumvua inatuponda, tunalala mu masomo. Unawaka mtu alikuwa analala mwaka analala mzuri, leo hii mtu analala saa nguruwe, watoto wanakufa na njaa, giza ina nani, mvula inawaloanisha. Njo vile papa, njo vile tunaona tunateseka sana papa.
Wengine wakipata majeraha kufuatia mabomu yanayorushwa na waasi wa M23 kutoka kwenye milima ya miji ya Sake wilayani Masisi. Hii ikiwa ni changamoto kubwa kwa wazee, wanawake wanaojeruhiwa na kupelekwa kwenye vituo vya afya katika mji wa Sake.
Tunaona kumaliza vita njoo mzuri ya kukimbiza wale wa M23 ndio wanaharibisha nchi, na sisi tulikimbia vitu tukaviacha.
Hapa tuko katika hospitali ya Sake ni wilayani Masisi, magharibi mwa mji wa Goma, ambako waasi wa M23 wamekuwa wakivurumisha mabomu na kuangukia wakazi.
Kukimbilia tena hakuko. Ndio maana uko naona ginzi tukimbie tena hakuna, na Goma ni vile tutaenda wapi? Maana uko naona tunaikala ikala hivi, wakisha tupa vile vibombe nabo na ba M23 nao wanavitupa humu, vinaanza anguka kwa watu.
Madaktari na wauguzi wakilalamikia ukosefu wa vifaa na dawa muhimu kwa kuwatibu waathirika na majeruhi wanaoumia na bomu toka eneo la waasi wanapopigana na jeshi la serikali, akisema Dr. Ndole Mutebwa Fabrice, mkuu wa kituo cha afya mjini Sake, magharibi mwa mji wa Goma.
Tunahitaji msaada kutoka viongozi wa juu kwa matunzo, kwani hiyo ma premier kit ya première urgence tunaomba government inaweza tusaidia na makiti d'urgence juu tukamate en charge ya wale wa blessés.
Gavana wa kijeshi amewaomba wakazi waendelee kuvumilia, kwani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiungana na SADC linajitahidi kuwarudisha nyuma waasi pamoja na washirika wao.
Najua juzi tulikuwa hapa na ministre ya defense. Tena rais anasema nikuwe hapa niwapatie tena pole. Nashukuru sana. Unajua wa blessé wa mort, president alitumaka tena pesa kidogo juu ya wakuwazika.
Wengine wa kuwatunza. Si mnajua ile?
Ndio tunajua leo.
Fikaka.
Ndio.
Ni kusema president anatia population hapa kuro na nasema mkuwe na courage.
Sisi hatuwezi acha mwingine yetu.
Japo shida iko hapa njo kwetu.
Ndio. Hatuwezi acha mwingine yetu, sisi tulishakatala.
Nasikilizana.
Hadi tukienda hewani, mapigano bado yaendelea kwenye milima ya mji wa Sake ambako jeshi la SADC nalo limeanza kusaidia jeshi la Kongo katika ulinzi wa mji wa Goma, hasa kikosi kutoka Tanzania kikitumia mizinga na silaha nzito nzito, lakini bado hali ikiwa ya wasiwasi. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Mtazamaji, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na taarifa na mivutano inayoendelea DRC na tutaendelea kukupasha katika matangazo ya Duniani Leo, lakini taarifa zetu nyingine za redio pia. Tuangalie habari kuhusu Israel. Imekaribisha habari za kuachiliwa mateka wawili wa Israel na Argentina ambao waliachiliwa na Israel leo, lakini imesema mateka wengine waliobaki lazima waachiliwe. Operesheni ya pamoja ya jeshi la Israel, idara ya huduma ya usalama wa ndani ya Shin Bet na kitengo maalumu cha polisi huko Rafah iliwaachilia huru Fernando Simon Marman mwenye umri wa miaka 60 na Luis Hare mwenye umri wa miaka 70, jeshi limeeleza. Wanaume hao wawili walitekwa na Hamas kutoka Kibbutz Nir Yitzhak Oktoba 7, jeshi limesema, miongoni mwa mateka wengine 250 ambao Israel inasema walitekwa wakati wa shambulizi la kijeshi ambalo limechochea vita na Gaza. Mateka hao wawili walioachiliwa wanatibiwa katika hospitali ya Sheba huko Israel. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Profesa Arnon Fek amesema. Mjini Tel Aviv ambako kumekuwa na maandamano ya mara kwa mara yanayotaka kuachiliwa mateka wa Hamas huko Gaza, Israel imesema inakaribisha habari hizo, lakini nyingine zina hisia tofauti. Wanamgambo wa Hamas waliua watu 1200 kusini mwa Israel na kuteka wengine takriban 250 katika uvamizi wake wa Oktoba 7. Licha ya kuongezeka kwa ukosoaji, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametetea azma yake ya kuanzisha operesheni za kijeshi za ardhi huko Rafah. Huu ni mji wa mpaka ambao hivi sasa umewahifadhi zaidi ya Wapalestina milioni 1 ambao wanasema hawana kwingineko pa kwenda. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anaripoti na Harrison Kamau anasoma ripoti yake hapa studio.
Siku chache baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuelezea majibu ya kijeshi huko ukanda wa Gaza kama akikaririwa ni suala la juu, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionekana kwenye kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week na kuikumbusha dunia kuhusu mashambulizi ya kigaidi ya Hamas ambayo yaliua watu 1200 na kuchukua mateka 240.
We were attacked.
Tulishambuliwa, shambulizi ambalo hakukuwa na uchokozi, shambulizi la mauaji hapo Oktoba 7, shambulizi baya sana kwa Wayahudi tangu wakati wa Holocaust. Wacha niwaambie, nadhani tumejibu kwa njia ambayo inafuata magaidi na kujaribu kupunguza athari kwa raia ambako magaidi wamejiingiza humo na kuwatumia kama ngao yao.
Zaidi ya Wapalestina 28,000, wengi wao wanawake na watoto, wameuawa katika vita kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Netanyahu amepuuza idadi hiyo iliyotolewa, akiongeza kwamba wakati mpango unafanyiwa kazi wa kuwaondoa raia katika njia hatarishi, jeshi limesonga mbele na operesheni ya ardhi huko Rafah. Zaidi ya Wapalestina milioni 1.4, wengi wao hawana makazi huko Gaza na wanapatiwa hifadhi katika mji wa mpakani. Uingereza, Misri na Saudi Arabia wameelezea wasiwasi wao.
Those who say
Wale ambao wanasema kwa vyovyote vile tusiingie Rafah, kimsingi wanasema tushindwe katika vita. Waache Hamas huko, na Hamas wameahidi kufanya mauaji ya Oktoba 7 tena na tena.
Familia nzima zinaishi katika mahema huko Rafah au wanasemekana hawana pa kuenda kamwe.
Kama kutakuwa na ukosefu zaidi wa makazi, mimi siendi popote. Niko kwenye mpaka wa Misri upande mmoja na mashariki mwa Rafah kutoka upande mwingine. Siwezi kuhama.
Wakati huo huo, mjini Tel Aviv, waandamanaji wanataka kuachiliwa kwa mateka ambao bado wako katika mikono ya Hamas wakati wakiziba barabara kuu ya Ayalon siku ya Jumamosi.
Tuko hapa leo hii kumwambia kila mtu kwamba tumechoshwa na kinachoendelea. Tunafahamu wako watu pamoja nasi, lakini hatuhisi serikali iko nasi. Ni suala la muda.
Netanyahu aliulizwa kwenye kituo cha televisheni cha ABC kama anafahamu ni mateka wangapi kati ya 132 bado wanashikiliwa.
I think
Wale ambao wanasema kwa njia yoyote ile wanasema tusiingie Rafah, kimsingi wanasema nadhani inatosha kuthibitisha aina ya juhudi tunazofanya. Tutajaribu kufanya tuwezavyo kuwarudisha wale wote walio hai na kwa kweli pia miili ya wale waliokufa.
Katika tathmini, shinikizo la kijeshi lililotumiwa kwa Hamas lilikuwa ni kiini cha kusaidia kuachiliwa kwa mateka wa karibuni 110 na kuthibitisha kwa kusema ushindi uko karibu kuufikia. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, Russia ilishambulia Ukraine kwa msururu wa ndege zisizo na rubani Jumapili, na hayo yanajiri wakati ufadhili wa ziada kutoka Marekani kwa juhudi za Ukraine kujilinda dhidi ya Russia ukikabiliwa na vizingiti katika bunge la Marekani lililogawanyika. Na kama anavyoripoti mwandishi wa VOA Arash Arabasadi, wagombea wawili wa urais wa Marekani wanaongoza katika kura za awali na uchunguzi wa maoni wana mitazamo inayokinzana kuhusu Ukraine na muungano wa NATO. BMJ Muriithi anasoma ripoti yake.
Picha za kamera za polisi zinaonyesha dakika za kwanza waokoaji wakiwasili kwenye nyumba zilizochomeka kufuatia shambulio baya la ndege isiyo na rubani ya Russia katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine. VOA wala Reuters hawajaweza kuthibitisha kwa uhakika tarehe au eneo ilikochukuliwa video hiyo. Takriban watu 7 walifariki katika shambulio hilo, wakiwemo watoto wadogo watatu. Gazeti la New York Times liliripoti kwamba shambulizi hilo lililenga bohari katika eneo hilo na kusababisha mafuta yaliyokuwa yameshika moto kutiririka barabarani na kunasa familia katika nyumba zilizokuwa zikichomeka. Ukraine inakabiliwa na mustakabali usio na uhakika katika vita vyake dhidi ya majeshi ya Russia, wakati Umoja wa Ulaya hivi karibuni ukiidhinisha mswada wa miaka 4 wa dola bilioni 54, ufadhili wa ziada kutoka Marekani huenda ukakumbwa na changamoto zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden hivi karibuni alikuwa mwenyeji wa kansela wa Ujerumani iliyo mwanachama wa NATO Olaf Scholz katika White House na akasisitiza haja ya kupata ufadhili mpya kwa Ukraine kupitia bunge la Marekani lililogawanyika zaidi.
Pass the national security spending package now,
Lazima tupitishe mswada wa kugharamia usalama wa kitaifa sasa. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wana sitasita kwa kiasi fulani, na tunatumai ni siasa zaidi kuliko kweli, lakini ikiwa ni pamoja na ufadhili kwa Ukraine na kuwasaidia kuendelea kujilinda dhidi ya uchokozi wa kikatili wa Russia.
Ukraine inategemea uungwaji mkono wa kifedha na mali wa nchi wanachama wa NATO kwa juhudi zake za kujilinda dhidi ya Russia. Yule ambaye kuna uwezekano mkubwa kwamba atakuwa mpinzani wa Biden katika uchaguzi wa rais, Donald Trump, alisema alipokuwa rais alionya mwanachama mmoja ambaye hakumtaja wa NATO kulipa ada yake kwa muungano huo, la sivyo rais huyo wa wakati huo angeiacha Russia kufanya ilichotaka.
I came in, I made a speech, and I said, you got to pay up.
Niliingia nikatoa hotuba na nikasema lazima ulipe. Waliniuliza swali hilo, akasema vema bwana, tusipolipa na tukishambuliwa na Russia utatulinda? Nikasema hukulipa, wewe ni mkaidi. Akasema ndio, hebu tuseme hilo lingetokea. Hapana, nisingekulinda. Kwa kweli ningewahimiza kufanya chochote kile wanachotaka, ni lazima ulipe.
Katika taarifa yake Jumapili, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema kwamba pendekezo lolote kwamba washirika wa NATO hawatalindana ni tishio kwa usalama wa nchi zote wanachama, ikiwa ni pamoja na Marekani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na matangazo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com. Unaweza kututembelea pale. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuko na taarifa za kukuarifu. Tutarudi.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika zaidi. Hivi sasa nakupeleka katika chumba chetu cha habari kupata taarifa nyingine zinazoendelea huko na kutana na Ubabdi.
Naam, asante sana Maria. Maelfu ya Wapalestina wamesongamana katika kambi za wasiokuwa na makazi huko Rafah wakijiandaa kwa mashambulizi zaidi leo Jumatatu, huku moshi ukiendelea kutanda kwa mbali kidogo. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameielekeza jeshi la Israel kujitayarisha kwa operesheni katika ngome za mwisho zilizobaki za Hamas katika baadhi za uokoaji mkubwa uliotolewa hadi hivi leo. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Alhamisi alipendekeza kwamba majibu ya jeshi la Israel huko Gaza yamekuwa makali mno na kuongeza kwamba anafanya kazi kufanikisha sitisho endelevu la mapigano. Nikimnukuu anasema, nimekuwa nikishinikiza kwa nguvu sana kufikishwa misaada ya kibinadamu huko Gaza. Kuna watu wengi wasiokuwa na hatia ambao wana njaa, watu wengi wasio na hatia ambao wako katika matatizo na wengine kufariki. Mashambulizi ya Israel huko Gaza yameua Wapalestina 28,340 na kujeruhi wengine 67,000, Wizara ya Afya huko Gaza imesema. Mwanamume mmoja amewapiga risasi na kuwaua watu watatu katika maeneo ya kampuni ya meli katika eneo la pwani mjini Athens hivi leo Jumatatu na baadaye kujiua mwenyewe, chanzo cha polisi nchini Ugiriki kimesema. Mshambuliaji alivamia jengo moja huko Glyfada ambalo ni mali ya kampuni ya European Product Carriers na kuwaua wanaume wawili na mwanamke mmoja kabla ya kujiua mwenyewe ndani ya jengo, chanzo kimeliambia shirika la habari la AFP. Vyombo vya habari vya Ugiriki vimeripoti kuwa mwanamume mwenye bunduki alikuwa raia wa Misri na mfanyakazi kwenye kampuni hiyo ambaye alikuwa amesimamishwa kazi na baadaye alikuwa amejiua katika sehemu ya chini ya jengo na bunduki yake ikiwa pembeni mwake. Chanzo cha polisi kimeambia AFP kwamba ugunduzi wa awali umebaini huenda ilikuwa ni tukio la kujiua. Polisi mapema walisema maafisa waliingia ndani ya jengo na kuwaondoa wanawake wawili ambao mshambuliaji aliwafungia chooni. Barabara za karibu zilifungwa na uwepo wa polisi ulikuwa mkubwa kuzunguka jengo hilo. European Product Carriers ilianzishwa mwaka 1979 na kujigamba kwa kuwa na wastani wa meli 35 zikiwemo za mafuta, kwa mujibu wa tovuti yao. Makampuni mengine ya meli ya Ugiriki na kigeni yana ofisi zao huko Glyfada, eneo la pwani la pumziko kusini mwa Athens, na Piraeus, bandari kubwa karibu na mji mkuu. Mawaziri wa mambo ya nje wa G7 wanatarajiwa kukutana pembeni ya mkutano wa kila mwaka wa usalama Munich mwishoni mwa wiki, mwenyekiti wake amesema hivi leo, akiongeza kuwa matamshi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuhusu NATO kwa hakika yatakuwa kwenye ajenda. Mwenyekiti wa MSC Christoph, ambaye ni balozi wa zamani wa Ujerumani wa Marekani, aliwaambia waandishi wa habari mjini Berlin kwamba wanadiplomasia wa juu wa Marekani, Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italy na Japan watakutana pia kujadili matamshi ya Trump ambaye alisema hata walinda wanachama wa NATO kutokana na mashambulizi yajayo ya Russia kama mchango wa nchi hiyo kwa ushiriki wa ulinzi utakuwa unalengalenga. Wakati mkutano wa kisiasa Jumamosi huko South Carolina, Trump alilalamika kuhusu kile alichokiita kushindwa kulipa ada zao kwa baadhi ya nchi wanachama wa NATO na alikumbusha kile alichosema mawasiliano ya zamani na mkuu wa nchi moja kubwa kuhusu shambulizi lililofanywa na Russia kwa nchi kama hizo. Mvua kubwa zimesababisha mafuriko na kuziba mitaa katika baadhi ya maeneo ya Dubai hivi leo Jumatatu. Magari yalikwama katika mji mkuu, maji kuu, mifumo ya maji taka ikishindwa kukabiliana na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha.
Idara ya Taifa ya Hali ya Hewa ya Imarati ilitoa onyo ya hali ya hewa kwa miji mingi nchini UAE mpaka kesho mchana. Polisi wa Dubai walitumia simu za mkononi na kupeleka tahadhari za usalama na kuwasihi wakazi kukaa mbali na maeneo ya pwani na mifereji na kuchukua tahadhari wakati wakiendesha. Katika majibu yake hali ya hewa, wizara ya serikali zilitekeleza hatua za usalama ikiwemo kuzishawishi shule na biashara kuendesha masomo na kazi kwa njia ya mtandao. Ni hayo tu kutoka chumba cha habari. Narudisha kwako Maria kwa taarifa zaidi.
Shukran sana Uba, tuonane baadaye.
Asante.
Naam, nikupeleke moja kwa moja kwenye taarifa ya kusikitisha kidogo huko nchini Tanzania, ambapo Tanzania inaendelea kuomboleza kifo cha Edward Lowassa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Viongozi na wananchi wa kada mbalimbali wamezungumzia kuhusu kiongozi huyo ambaye anatarajiwa kuzikwa tarehe 17 mwezi huu wa Februari huko Arusha. Mwandishi wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo inayoangazia wasifu wa Lowassa.
Nyumbani kwa hayati Edward Lowassa eneo la Masaki hapa Dar es Salaam, waombolezaji wakiwa hapa kuomboleza kifo cha kiongozi huyu anayetajwa kama kielelezo kwenye uongozi na uwajibikaji, kama wanavyoeleza Zakia Meghji, waziri wa zamani wa fedha wa Tanzania, pamoja naye William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati, wote wakifanya kazi chini ya waziri mkuu Edward Lowassa.
Kwamba ni mtu ambaye anapenda kazi yake, mtendaji, mfuatiliaji, na ni mtu ambaye anapenda kuacha mark yose pale ambapo amefanya.
Mradi wa maji Dar es Salaam, Water City, City Water. Kampuni ile ilipata kazi ya usimamizi wa rasilimali maji hapa mjini, hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna mambo ambayo hayakuridhisha, na yeye akiwa kama waziri mhusika wa maji kipindi kile, ile kampuni ilifurushwa na mambo hayakusimama na maisha yaliendelea na ufanisi ukaboreka.
Mheshimiwa Spika, nimelazimika kusema.
Mwaka 2008 Edward Lowassa alitangaza kujiuzuru nafasi yake ya waziri mkuu kufuatia ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza sakata la mchakato wa kupata kampuni ya uzalishaji umeme wa dharura maarufu sakata la Richmond. Kwa mujibu wa Joseph Butiku, mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere, anasema hatua ile ilidhihirisha uwajibikaji wa Edward Lowassa kama kiongozi na kutaka kuwa mfano kwa viongozi wengine.
Hilo jambo lilikuwa kubwa sana, na mimi ningependa Watanzania vijana na viongozi wajifunze hilo, kukubali kuwajibika mambo yanapokwenda tenge. Usitafute mtu wa kumsingizia, kubali kubeba mzigo wako kwa niaba ya taifa.
Kiongozi wetu.
Hamis Mgeja ni mwanasiasa na rafiki wa karibu wa hayati Edward Lowassa. Yeye anakumbuka uamuzi wa Lowassa kutoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia chama cha Chadema mwaka 2015 kama hatua muhimu kwa wakati ule, kwani ilikuwa ni hatua ya Lowassa ya kupigania ndoto zake za kutaka mabadiliko ya fikra.
Kinachomsukuma mtu sio kuhama, ni zile ndoto na hisia zake alizokuwa akifikiria kuwatumikia Watanzania. Sasa unaweza ukawa katika chama ukakuta basi hilo huna nafasi kukufikisha kwa Watanzania. Unaweza ukatafuta hata boti kwamba labda nikipanda boti hili lengo ni kufika kwa Watanzania, ukamilishe zile ndoto. Na hasa falsafa yake, wote mlikuwa najua alikuwa na falsafa tatu. Kipaumbele chake cha kwanza ni elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Na wote mnajua kwamba alikuwa mwanamapinduzi wa fikra.
Katika maisha yake takriban miaka 70 hapa duniani, Edward Lowassa, mzaliwa wa kijiji cha Ngarash, ambaye amepata kuongoza nafasi kadhaa ikiwemo ya waziri wa maji katika serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Jakaya Kikwete. Watanzania wanamkumbuka kwa mengi.
Alibakia kuwa na hekima, alibakia kuwa mvumilivu, na mpaka Mungu anamuita hatukuwahi kumuona amesimama na kushutumu na kulaumu mtu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tukiwa na viongozi wa namna hiyo wa kisiasa, nadhani kama taifa tunaweza tukapiga hatua mbele sana kwa upande wa maendeleo, lakini kwa upande wa kutengeneza hata vijana wa sasa ambao wanajichipukia katika siasa wawe na tabia za namna ile kwamba Uwe mvumilivu, uwe na msimamo, usimamie katika kile unachokiamini, uwe unawajibika, lakini pia sio lazima kwa namna moja au nyingine kulipiza kisasi pale ambapo unadhani kuna mambo ambayo umeonewa nayo.
Maziko ya hayati Edward Lowassa yanatarajiwa kufanyika huko kijijini kwao Monduli mkoani Arusha, lakini shughuli hiyo itatanguliwa na ibada maalum pamoja na kutoa nafasi kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam kumwaga kiongozi huyo siku ya kesho Jumanne pamoja na kesho kutwa siku ya Jumatano. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambapo nasi pia tunasema apumzike kwa amani aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania wa zamani Edward Lowassa. Tunakamilisha matangazo haya, lakini kabla ya kuondoka kabisa nikusomee tu kwa ufupi miongoni mwa habari ambazo tumeshakuletea hivi leo na tunazifuatilia kwa karibu zaidi. Polisi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao wamechoma matairi ya gari na bendera za Marekani na Ubelgiji karibu na balozi za Magharibi na ofisi za Umoja wa Mataifa katika mji wa Kinshasa hivi leo. Taarifa nyingine ni kwamba Israel imekaribisha habari za kuachiliwa mateka wawili wa Israel na Argentina ambao waliachiliwa na Israel leo, lakini imesema mateka wengine waliobaki lazima nao pia waachiliwe. Tunafuatilia hali ilivyo katika mataifa hayo Israel, lakini vile vile nchini DRC ambapo mapigano bado yanaendelea kunguruma na kusababisha taharuki na ukosefu wa usalama hasa katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Katika kipindi cha Kwa Undani hivi leo usikose kutusikiliza kwenye matangazo yetu ya redio ambapo sekunde chache tu kutoka sasa yatakuwa yanaanza. Si mwingine Uba Abdi atakuwa akituarifu. Shukran sana kwa nasi, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusitembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie siku mwema.